Watazamaji wa MC Mwita TV, niwakaribishe leo tarehe 13 ya mwezi wa 5 2017. Tuko katika usiku mzuri kabisa wa Pirmin Mzenga pamoja na Bi Flora Ngotoluwa. Tuko katika ukumbi wa LAPF, ukumbi unaopatikana manispaa ya mkoa wa Dodoma, kata ya Kiwandani. Tuko ghorofa ya 5, tunakwea lifti, maisha yanaendelea. Karibuni sana. Hapa niko na swaiba wa karibu, rafiki wa karibu, schoolmate. Atajitambulisha yeye mwenyewe ni nani, bwana harusi mtarajiwa. Bwana harusi wetu, sio mtarajiwa tena, bwana harusi wetu. Karibuni sana bosi wangu.
Ewa, asante sana kwa majina, naitwa Gabriel Didas Kameka aka Macho, ukipenda unaweza ukaniita MC wa Mbinga.
Ndio.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili ambalo ameleta leo kwetu, kwa sababu bila yeye yote yasingetokea.
Sawa sawa. Makao makuu singefika.
Na basi ndio singefika kwetu.
Habari za mkoani?
Habari za mkoa ni salama.
Bwana karibu sana makao makuu.
Asante sana. Yeah, mimi sina mengi ya kusema bali napenda kumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tukio hili liweze kufika salama, kwa sababu tulikuwa tunasubiri siku nyingi, na bwana wetu Mzenga Pirmin na bibie pale Bibi Flora Mtasigwa wameweza kukamilisha sakramenti ya ndoa.
Asante sana. Ndio.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa habari yake na shukrani zake zote. Tunawakaribisha wageni waalikwa ili waweze kushuhudia sherehe hii kwa amani, upendo na furaha. Mungu awabariki sana. Amina.
Asante sana. Hapa niko naye mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi, kamati nzima ya maandalizi. Yeye atakuja atajitambulisha na jina na anajisikiaje kuandaa shughuli kubwa kabisa hii kwa siku ya leo. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Albert Bura, ni mfanyakazi wa mamlaka ya usafirishaji makao makuu CDA. Mimi ni mwenyekiti wa maandalizi wa kamati hii. Naomba wageni wote mliopo hapa na wale ambao bado mnjiani, naomba muwasili kwenye ukumbi tuanze shughuli na mtafurahi wenyewe, sherehe itakuwa nzuri kwa 100%. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wetu Mr. Bura kwa kutupa uhakika leo kwamba tunafurahi usiku. Basi ungana na mimi MC Mwita, tuko ndani.
Akawaambia watu, karibieni mimi. Akachukua mawe 12
Piga vigelegele kwa wazazi.
akachimba mfereji. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni,
Piga vigelegele kwa wazazi.
ile sadaka ukalamba zile kuni, ukalamba
Piga makofi na vigelegele namna hiyo. Asante sana kina Mzenga kwa furaha na upendo na ufahamu, nyinyi ni Wapogoro pamoja na Wasukuma. Karibuni sana, tujisikie tuko sehemu ya furaha kwa kuwa leo ni siku ya kijana wetu mpendwa Pirmin. Naomba niwakaribishe sasa ukumbini hapa LAPF Dodoma Tanzania. Lakini tunao rafiki zetu wa karibu ambao tumekwisha jenga undugu kupitia kijana wetu Pirmin. Hawa ni wakina Ngotoluwa. Sasa niombe mama utuongoze, utasimama pale mlangoni kwa mstari mnyofu. Wakina Ngotoluwa watapita mbele yetu tukiwapa mkono kwa ishara njema ya kutukaribisha hapa kwetu nyumbani. Karibuni sana tafadhali. Tusimame. Tusimame. Tuwashangilie wageni wetu kwa vigelegele kina Mzenga. Namna hiyo. Karibuni sana wageni wetu. Familia ya Ngotoluwa, karibuni sana. Mgeni akishafika tu, kwanza wanamuuliza kinywaji unachotumia. Pili, kama kuna TV wanawaambia unataka chaneli gani, wanakuwashia channel. Kwa kuwa TV leo tulizeta nyumbani hapa, wanataka waonyeshe utamaduni wa kwao kule Morogoro. Kwa hiyo naomba Wapogoro mtuongoze katika hili. DJ, twende kazi. Namna hiyo.
Tuchukue nafasi zetu, shangilieni kwa vigelegele. Wow. Wapendwa wadau wa sherehe jioni tulivu ya leo, wazazi wa pande zote mbili, kipekee sasa naomba nianze kukaribisha ule msafara ambao unawasindikiza bwana na bibi harusi wetu, na tutaanza na wale maids. Baada ya maids watafuata wasimamizi Mr. and Mrs. Mageta. Baada ya Mr. and Mrs. Mageta, basi itakuwa ni wakati mzuri sana wa shangwe tunapokwenda kuwapokea Mr. and Mrs. Pirmin Mzenga. Naomba kwa nafasi hii tuwakaribishe maids. Wakati wana maids wanakuja, usisimame, endelea kuketi hivyo ulivyo, lakini tuwashangilie kwa upendo. Studio, walete maids ndani ya ukumbi. Piga vigelegele kama huna wivu, piga vigelegele kwa shangwe.
Hey, Kofi Annan. Let me see you do the Kofi Annan. Hey, Kofi Annan. Bad girl, bad girl, roll up. Hey, Kofi Annan. Let me see you do the Kofi Annan. Hey.
Unawashangilia kwa makofi na vigelegele. Twende hapo sasa. Uko kuje. Asante, asante sana. Hakika ni furaha. Hapa ninazungumzia Bridal pamoja na Groomsmen. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Wow. Asante sana. Naomba sasa kwa nafasi hii nzuri nimkaribishe ama niwakaribishe wasimamizi Mr. and Mrs. Mageta. Naomba niwakaribishe sasa ndani ya ukumbi. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Studio. Wacha wewe. Karibuni sana. Karibuni wasimamizi. Asante studio, asante. Ukiona mtu hajasimama mwambie wewe mwenzetu kulikoni. Kama unayo nguvu, kama unayo furaha, kama una mapenzi ya dhati na Pirmin na usimamaje. Ukishajisimama, hebu jipe faraja, jipe faraja kwanza wewe mwenyewe. Jiambie kwamba umependeza. Kila mmoja jiambie amependeza. Ukijiona wewe umependeza, alafu ukigeuka kushoto unakuta wenzako nao pia wamependeza kama wewe, hebu mpe mkono, mwambie hongera kwa kupendeza. Kina mama mpo, tunaamini wanawake ni jeshi kubwa, na kesho tuna siku ya mwanamke duniani. Kina mama vigelegele tafadhali. Wow. Basi vigelegele hivi vikapate kutabaraki wakati Mr. and Mrs. Pirmin Mzenga wanaingia ndani ya ukumbi. Sasa tunawakaribisha kwa shangwe. Piga makofi mengi na vigelegele. Wow, makofi mengi. Unakutana na mwalimu wa Kiingereza. Mwalimu wa Kiingereza akiingia tu darasani, mkwala wa kwanza Mwita, when you grow up I would like to be.
Na mimi kipindi hicho ndio nimetoka Musoma nasoma kinyumbani nyumbani. Oh, thank you teacher. When I'm up, I like to be master of ceremony. Na leo ni MC, nipigeni makofi mengi sana. Basi swali hilo likamkuta kijana mtanashati mwenye asili ya Upogoro pamoja na Usukuma ndani yake. Huyu si mwingine ni Pirmin. Pirmin akaulizwa, Pirmin, when you grow up, how would you like to be? Teacher, when I grow up, I like to be somebody in rural plan, somebody in ardhi. Kwa kizungu unahitaji kipindi hicho. Ardhi, ardhi hivyo hivyo. Akasema yes, Pirmin, that's a good dream. Na leo Pirmin yuko mamlaka ya ustawishaji makao makuu dhidi ya makofi na vigelegele vingi. Sasa swali hili likamkuta mrembo mtoto mwenye asili ya Kipogoro na Ukwere ndani. Huyu si mwingine ni Flora. Flora akaulizwa, Flora, when you grow up, I like to be? Flora akasimama, teacher, when I'm up, I like to be a PW. Flora, what is a PW? Pirmin's wife. Na leo ni mke wa Pirmin. Piga makofi na vigelegele. Sasa nataka niwaone watu wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA mpo mbele. Nataka nione familia zote mbili, familia ya Mzenga pamoja na Ngotoluwa mpo hapa mbele. Njooni tushare furaha pamoja nao. Studio walete. Salimieni wasimamizi, pongeni mkono, pigeni makofi mengi sana kwao. Asante. Niwaruhusu wasimamizi mketi, wasimamizi kaeni namna ile. Waliobaki wamesimama ndio watukuka wetu wapendwa, Mr. and Mrs. Pirmin mwana wa Mzenga. Naomba tuwashangilie kwa makofi na vigelegele vingi sana. Asante sana Pirmin. Maandiko matakatifu yanasema apataye mke amepata kitu chema na yapata kibali kwa Bwana. Hongera sana brother. Mgeukie mke wako kidogo, mchekecheke. Wow. Ukienda katika waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14, maandiko yanasema salimianeni kwa busu la upendo. Kwa mara ya kwanza Pirmin, mbusu mkeo mbele ya kadamnasi hii ya watu. Karibu sana. Wacha. Makofi mengi na vigelegele. Wow. Asante sana. Naomba kwa pamoja sasa mtupungie mkono kwa ishara njema ya kutusalimu. Tupungie mkono. Makofi mengi. Asante. Wow. Yes. Good. Asante. Sasa ukiwa umesimama, jana tu marafiki walikuwa wanakuamrisha amrisha, twende tukaangalie mpira, twende tukaangalie hivi. Na sasa umeingia katika chama cha TAM, Tanzania Marriage Union, mwenye mamlaka ya kuamrisha na kukupa nafasi ya kukupa maneno mazuri mazuri, basi ni msaidizi wako Flora. Sasa Flora, sina mamlaka kumwambia mume wako keti ili wewe upo. Kwa sauti ya Kipogolo mwambie tu, kitaja tumia Kiingereza mwambie mume wako aketi. Please my husband, get your seat. Anakaa. Piga makofi na vigelegele kwa shangwe.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana mliohudhuria sherehe hii ya leo, Bwana Pirmin Mzenga pamoja na Flora, napenda kutamka yafuatayo kwamba tunakuja hapa kamati hii kufanya malipizi, kwa maana tunatoa shukrani zenu. Tutawahudumia kadiri ya uwezo wetu, kwa sababu ya michango yenu Tunatoa shukurani sana kwa michango yenu. Kwa hiyo tutawahudumia vizuri, msio na wasiwasi.
Kizuri. Kwanza kabisa kipekee mwenyekiti pamoja na jopo lako zima ni washukuru sana kwa kutuamini sisi wajasiriamali watano kufanya furaha usiku leo. Zaidi ya yote nishukuru sana kamati kutupatia sisi kijana MC Mwita pamoja na timu yangu kuwa washereheshaji katika hili. Hongereni sana na Mungu awabariki. Sasa kwa furaha naomba tuwapungie wageni wetu wale kwa mkono, maana wao wametufanya tungane. Punga namna hii. Twende sasa. Kushoto kulia, eh? Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, twende kushoto kulia. Wapendwa wageni waliko, mabibi na mabwana, ukiwa huko ndani umekuja aidha na mke wako ama mume wako, mkamate mkono uje uungane pamoja na Pirmin tafadhali. Tusimame wale wapenda nao. Karibuni tufungue dance, opening dance. Maisha na mapenzi. Nawasogea kidogo, nawasogea eh? Tuwakaribishe, nawasogea. Twende. Twende. Punga. Wow, asanteni sana. Asanteni sana. Nikulike sasa bibi harusi ukamata kile kikatio, eh? Chukua kikatio namna hiyo. Nyosha mkono wako kwenye kikatio juu tuweze kushuhudia. Wow. Wow, piga makofi na vigelegele. Safi sana. Piga makofi mengi na vigelegele. Piga makofi mengi kwa usimamizi. Makofi, wow.
Naomba nimtambulishe mama wangu mzazi, Mama Mzenga, naomba wapungie mkono. Dada yangu Beatrice na mdogo wangu Albert. Mr. and Mrs. Rashid Mageta. Mwisho ila sio kwa kumalizia, naomba nimtambulishe mke wangu mpenzi, Mrs. Pirmin Privatus Mzenga.
Haya. Oyo oyo oyo. Asante sana. Haya, kipeke moja kutoka CDR. Kamata pembeni pale moja.
She be my personal person, but anytime when she come around, she get this feeling where they do me like fever. And when she dance with my mess it dey be me like say na for banana. Like how she play me baseline, it makes me sing ooh la la la.
Makofi kwa Charlotte, sherehe tayari. Nenda kwa wazazi wa bwana harusi wakirimie. Twende sasa Frenki.
Daddy come to me across, and when they ask me, it was me. That's why me talk say I don't like this shirt touching body.
Piga makofi, asante sana. Nenda kwa wazazi wa bibi harusi wakirimie.
Champeni imetii mamlaka, ni champeni ambayo wanakwenda sasa kutumia bwana na bibi harusi. Naomba tuiombee. Asante studio. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunaalika mkono wako wa baraka katika kimiminika hiki, ukawajalie maharusi wetu na kwenda kukitumia ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani, ndoa yenye fanaka tele. Zaidi ya yote ukawajalie uzao ulio bora, ukawape watoto wa kiume hata wa kike, mwaka mtoto mwaka mimba, mwaka mtoto mwaka mimba, dunia ikapate kuneemeka. Amen. Pokea glasi. Tuwapatie sasa kwa baraka na maombi yakaendane nanyi namna hiyo. Safi. Kwa afya njema ya muunganiko wa Pirmin pamoja na Flora, kwa afya njema ya muunganiko wa familia Mzenga pamoja na familia Ngotoluwa, kwa afya njema kwetu sote. Tugonganishe glasi kwa pamoja, 1 2 3, cheers! Gonganisha tena, cheers! Gonganisha tena, cheers! Ukienda Usukumani kule, sisi tunasema chakula sio kitu cha thamani sana. Sawa, cha thamani kwetu Wasukuma ni upendo na umoja. Sawa eh? Kwa lugha nyumbani ya Kisukuma tunasema majamunda katimi kaji. Karibuni chakula Mr. and Mrs. Pirmin, tuongoze tafadhali eh? Twende studio.
Oh, oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Still alive. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upenda.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ujalie ndoa ya Pirmin na Flora ikawe ya baraka tele, ukawakirimie uzao ulio bora, uwape watoto wa kiume hata wa kike. Bwana, tunakuomba watu hapo ukumbini ukawalaze mahala pema kitandani mwao,